Waligani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ya michezo, ikiwa ni Mei ya tarehe 14 na kukaribisha tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya michezo, na jina langu naitwa Jepson Paul. Basi tuanze na gazeti la The Champions ambao anasema jembe jipya Yanga laanza mikwala, ahidi kufanya balaa kimataifa, na Morrison afunguka mazito baada ya kutemwa Simba, ataja kilichomponza, afunga hatima yake. Fiston Mayele Makambo kuwekwa mtukati. Nabi aipoteza Simba, apiga hesabu kali za pointi 21. Gazeti la michezo Nipashe anasema mwisho wa Morrison Simba Sport, Simba kazi moja tu nusu finali FA. Gazeti la Habari Leo michezo anasema mpinzani wa Yanga kujulikana leo, na Simba Queens mabingwa tena. Gari la magonjwa la iponza Namungo, gari la wagonjwa. Gazeti la Uhuru michezo anasema Simba vs Pamba kazi ipo leo FA, na Yanga yatoa tahadhari Dodoma. Na gazeti la Machinga Sports na wanasema Simba yatoa tamko zito kwa Morrison, Mayele angaza hali ya hatari Dodoma. Tuendelee. Ya tuweze kuendelea na magazeti ya michezo. Hilo lilikuwa ni gazeti la Machinga Sport. Tuendelee na Jamvi la Habari Sport ambapo nasema maneno ya Azim Dewji kuhusu Morrison yatimia, na Wema akili hawezi kuchora tatuu ya mwanaume. Gazeti la hili linasema Pamba FC yasema dakika 90 zitaamua mshindi, sio maneno mitaani. Gazeti la MM Michezo linasema siku 639 za mtosha Morrison Simba Sport. Messi ampiko Ronaldo kwa utajiri. Burundi kucheza uwanja wa Mkapa. Ya gazeti la Mwanaspoti linasema issue ya Morrison kama movie hivi, yani ni kama movie issue ya Morrison. Pablo amtimua kweupe asepa na mamilioni. Midola ya Yanga yatajwa mwenyewe afunguka. Wana big mechi leo ipo ni Simba na Pamba leo Jumamosi saa 1 usiku pale. Alafu EFFC ya na yenyewe leo ni inacheza championship leo. Ya tuendelea magazeti. Yanga Sport yaliamsha dude Dodoma. Ya dude Dom. Nabi asema ni mechi ya kiama. Ya hadi magazeti ya leo ya michezo. Basi mimi sina ziada, nasema asante kuweza kuwa na mimi. Jina langu ni Jepson Paul. Kama bado hujasubscribe Jepson Paul TV, basi usisahau kusubscribe Jepson Paul TV ili kusudi mambo yaweze kwenda vizuri kabisa.